Sura imeanza na kusema bara'atun min Allahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum min almushrikin. Bara'atun min Allahi wa rasulihi, takdiri yake ay hadhihi bara'atun min Allahi wa rasulihi, au hadha i'lanu bara'ati Allahi wa rasulihi. Kwa hiyo tafsiri hili ni tangazo la kujitenga na ahadi kutoka kwa Allah na mtume wake. Hili ni tangazo la kujitenga na ahadi au kujitoa katika ahadi linalotoka au litokalo kwa Allah na mtume wake. Tangazo hili la kutangaza la kujitoa katika ahadi, la kujitenga na ahadi kutoka kwa nani? Tangazo hili kutoka kwa Allah na mtume wake. Ila alladhina ahadtum minal mushrikin, kwenda kwa wale mlioahidiana nao. Ila alladhina, kwenda kwa wale ambao ahadtum, mmeahidiana nao. Tutaka tupita ila alladhina ahadtum, kwenda kwa wale mlioahidiana nao, minal mushrikin, katika washirikina. Tangazo hili linakwenda kwao, wao ndio wanahusishwa na tangazo hili, kwamba nyinyi Waislamu mnaambiwa wazi kuwa hili ni tangazo latoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah na mtume wake tayari wamejitenga na mikataba na makubaliano ambayo nyinyi mlifunga makubaliano hayo, mliingiana nayo na washirikina. Sura imeanza na jambo hilo mwanzo tu ikaanza hivyo. Kwa hiyo imekuja kwa ajili ya kutangaza as-saif, na ndio maana wanasema bismillah inafahamisha amani, na hii sura yatangaza vita. Hivyo haifai, haisilihi kuanza na bismillah. Ndio maana sura hii haina bismillah. Ilipoandikwa rasmi ile ya kwanza, mswada wa kwanza wa Uislamu kuandikwa msahafu wa Qur'ani katika zama za Uthman, Waislamu wote walikubaliana kwamba hapa hakuna bismillah, kwa ijma. Tumeelewana? Kisha akasema Allah subhanahu, fasihu fil ardi. Kwa wanaambiwa nani? Washirikina. Tangazo lenyewe wanaambiwa fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, basi tembeeni katika ardhi miezi minne, tembeeni mnavyotaka. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, basi tembeeni katika ardhi miezi minne, hali ya kuwa na amani, hali ya kuwa na amani. Ay fasiru wadhhabu ayuha almushrikun fi ardi llahi aynama shi'tum aminin muddata arba'ati ashhur, tembeeni enyi washirikina katika ardhi ya Allah popote au vyovyote mnavyotaka, hali ya kuwa ni wenye amani kwa muda wa miezi minne. La yanalukum fiha min almuslimina su'un, hautawapata nyinyi ubaya wowote kutoka kwa Waislamu, hamtafikwa na uovu wowote, hamtaguswa. Tumewapa muda wa miezi minne. Ibn Atiyya rahimahullahu ta'ala anasema wa awwalu hadha al-ajal, mwanzo wa muda huu yaumun nahri, ilikuwa ni ile siku ya Idi ya kuchinja. Wa akhiruhu yaumul ashir min rabi'in al-akhir, na mwisho wake ilikuwa ni siku ile siku ya 10 katika mwezi wa mfunguo saba, Rabiul al-akhir, ikawa ndio mwisho tarehe 10 Rabiul al-akhir. Bas hamruhusiwi tena kurandaranda katika miji. Na katika walioichagua kauli hii ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Ahkamu Ahli Dhimma, kwamba hawa walipewa miezi minne, na miezi minne yenyewe muda ulianza kutoka tarehe 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ile siku ya Eid, kuanzia leo mpaka Mpaka tarehe 10 ya mwezi wa mfunguo 7. Kwa hiyo tarehe 10 ya Dhulhijja mpaka tarehe 10 ya Muharram ni mwezi, mpaka tarehe 10 ya Safar ni mwezi wa pili, mpaka tarehe 10 ya Rabiul Awwal mwezi wa tatu, mpaka tarehe 10 ya mwezi wa Rabiul Akhir mwezi wa 4. Fasihu fil ard arba'ata ashhurin, tembeeni basi tembeeni katika ardhi miezi minne hali ya kuwa ni wenye amani. Wa'lamu, najueni, wa'lamu, najueni enyi washirikina nyinyi, ghairu mu'jizillah, si wenye kumfutu Allah akitaka kuwaadhibu nyinyi. Hamwezi kumfutu, kumkimbia Allah akitaka kuwaadhibu. Wa'lamu ayuha almushrikun annakum in ikhtartum alistimrar ala alkufri fi muddati ahdikum wa antum aminuna fiha min almuslimin ghairu faitina min iqabillah, si wenye kuifutu adhabu ya Allah in aradahu bikum, akiitaka adhabu hiyo ifike kwenu. Fa antum ala ardhihi wa fi sultanihi, kwa sababu nyinyi mko kwenye ardhi yake na katika mamlaka yake, wa tahta qudratihi, na mko chini ya uwezo wake. Fabadiru bitauba, basi fanyeni haraka kwenda kwenye kufanya tauba. Wa'lamu, najueni, annakum, kwamba nyinyi ghairu mu'jizillah, si wenye kumfutu Allah, hamwezi kumkimbia Allah, kuikimbia adhabu yake. Wa annakum, na kwamba nyinyi ghairu mu'jizillahi, si wenye kumfutu Allah. Wa anna Allaha mukhzil kafirin, na kwamba Allah ni mwenye kuwadhalilisha makafiri. Anna Allaha mudhillun lilkafirina fi dunya wal akhirah, Allah ni mwenye kuwadhalilisha makafiri duniani na akhirah. Naam, tumeeleweka jamaa. Kisha anasema wa adhanu min Allahi wa rasuli, na hili ni tangazo. Kwa sisi pia pale tulipoanza hili ni tangazo la kujitenga Allah, ni vizuri ikakadiriwa hiyo adhanu, wa hadha adhanu au adhanu bara'atin min Allahi wa rasuli, kwa sababu ilikuwa ni tangazo. Na iliposhuka aya hii ndio ule mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Abu Bakr As-Siddiq al-Akbar radhiyallahu ta'ala anhu kwenda kuwaongoza Waislamu kwenye ibada ya hija na kuwatangazia Waislamu popote walipo kwamba mwakani Mtume sallallahu alaihi wasallam atahiji na Waislamu. Kwa alipoelekea, alipokuwa anakwenda Makka, kisha iliposhuka sura hii ikatakiwa ikasomwe Makka, washirikina waisikie. Akachaguliwa Ali bin Abi Talib na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe Ali utakwenda kuisoma suratu Baraa Makka, washirikina waisikie. Ilikuwa ni mwaka wa 9. Kweli likasomwa tangazo lenyewe ni hili, wa adhanu min Allahi wa rasulihi ila nnas, na hili ni tangazo kutoka kwa Allah na mtume wake kwenda kwa watu, yani washirikina. Annasu huna almuradu binnas huna almushrikun, muradi wa watu hapa ni washirikina au watu wote, ila jamii nnas muslimihim wa kafirihim, muislamu wao na kafiri wao pia kuingia, ila nnas, kwa watu wote. Yauma alhajj alakbar, siku katika siku ya hija kubwa, ile siku ambayo ni hija kubwa, Waislamu wote walikusanyika na mtume wao sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tangazo lenyewe anna Allaha bari'un minal mushrikin, kwamba Allah ni mwenye kujitenga na washirikina, wa rasuluhu, na mtume wake pia ni mwenye kujitenga nao. Anna Allah, kwamba Allah bari'un minal mushrikin, kwamba Allah ni mwenye kujitenga na washirikina, wa rasuluhu, na mtume wake pia ni mwenye kujitenga nao.
Ukisema wa rasulihi ushakosea, maana utakuwa umesema kwamba Allah amejitenga na washirikina na amejitenga na mtume wake, na hilo ni kosa. Hajajitenga naye, hajakuwa mbali naye. Fa in tubtum, na kama mkitubia. Fa in tubtum, na kama mkitubia nyinyi washirikina, fahuwa khairul lakum, basi ndiyo kheri kwenu, fi dunya wal akhirah. Fa in tubtum min kufrikum ayuha almushrikun fahuwa khairul lakum fi dunya wal akhirah, mkitubia kuacha ushirikina wenu enyi washirikina, kuacha kufuru yenu enyi washirikina, hiyo ndiyo kheri kwenu duniani na akhira. Wa in tawallaytum, na kama mkikengeuka. Wa in tawallaytum, na kama mkikengeuka, fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah, basi jueni kwamba nyinyi si wenye kumfutu Allah akitaka kuwaadhibu. Basi jueni kuwa nyinyi si wenye kumfutu Allah akitaka kuwaadhibu. Akitaka kuwaadhibu hamwezi kumkwepa. Mkikengeuka kuiacha imani na taa, kumtii Allah na mtume wake, na mkaendelea kuwa katika ukafiri, basi kuweni na yakini na mjue ya kwamba hamtamfutu Allah, hamtamkwepa wala hamtamshinda Allah akitaka kuwaadhibu, kwa sababu nyinyi mko chini ya mamlaka yake na uwezo wake. Wabashiri alladhina kafaru, na wape habari. Ni bishara hapo, lakini si bishara. Bishara maana yake ni habari njema, wanafanywa taubihi tu hapo. Ju'ila al-indharu bisharatan ala sabili al-istihza'i bihim, onyo limeitwa bishara, habari njema, habari njema kwamba nyote mtakamatwa mfungwe. Habari njema hiyo kwa sababu ya alistihza'u bihim, kwa sababu ya kuwalipa shere wao. Wa fi hadha wa'idun adhim bima yahillu bihim, na hapa pana makemeo makubwa kabisa kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba yatawashukia wao. Kwa wabashiruhum bi'adhabin alim, wabashiri alladhina kafaru bi'adhabin alim, wape habari wale waliokufuru kuwa watapata adhabu yenye kutia uchungu. Wape bishara hiyo kwamba nyinyi mtapata adhabu kali mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Tosha kuja kuendelea hapo, ila alladhina ahadtum min almushrikin. Maelezo yalikuwa yametangulia mengi. Nas'alu Allah lana wa lakum al-afiyah wassalam.
Hapa katika sema anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu,
Wa rasuluhu ay kadhalik.
kisha ikakuwa vipi anaepushwa na Allah. Baada ya kialama kilichokuja hapa katika alwafu walibtidaa na la katika msahafu
Kwa maana ni mamnuu alwaqf, kwa maana haifai kusimama. Hiyo la iliyoandikwa hapo kwenye msahafu kuna la kijidogo hapo juu kwamba huruhusiwi hapo kusimama. Anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, kusimamia huko. Kwa hiyo wao hiyo ni istinafu, kama ikiwa itabadilika. Nasema rasul marfu'un ala annahu ma'tufun ala ad-dhamir fi bari'un, wajaza dhalika al-'atf lil-fasl من المشركين، فهو مسوغ للعطف لأنه يقوم مقام التوكيد، أو مرفوع على أنه مبتدأ والخبر محذوف، أي ورسوله بريء، وإنما حذف للدلالة عليه، وقيل غير ذلك. وسمى
anasema kwa mtu ambaye atasimama hapo, maana itakuwa amekatazwa kusimama.
kwa sababu itaita dhana ambayo si nzuri.
Mwingine maana sio kama inaharibika, lakini mtu anaweza kupata maana ambayo au dhana sio nzuri. Hapo haitaruhusiwa kusimama. Ngoja tuangalie anasemaje. Anasema anna Allaha bari'un min al-mushrikin ay min uhudihim, wa qara al-Hasan al-A'raj inna Allaha bari'un bil-kasri lima anna al-adhana fihi ma'na al-qawl, wa qila yuqaddaru al-qawl, وعلى قراءة الفتح يكون بتقدير حرف جر، وهو مضطرد في أن وأن والجار والمجرور. جوز أن يكون خبرا عن أذان، وأن يكون متعلقا به، وأن يكون متعلقا بمحذوف وقع صفة له. وقوله سبحانه ورسوله عطف على المستكن، ضمير المستكن في بريء، وجوز أن يكون مبتدأ خبره محذوف، وأن يكون عطفا على محل اسم إن، لكن على قراءة الكسر، لأن المكسورة لما لم يتغير المعنى جاز أن تقدر كالعدم، فيعطف على محل ما عملت فيه، أي على محل كان له قبل دخولها، فإنه كان إذ ذاك مبتدأ ووقع في كلامهم محل إن مع اسمها، والأمر فيه هين. ولم يجيزوا ذلك على المشهور مع المفتوح، لأن لها موضعا غير الابتداء. وقرأ يعقوب ورسوله بالنصب، وهي قراءة الحسن وابن أبي إسحاق وعيسى بن عمر، وعليها فالعطف على أن وهو الظاهر. وجوز أن تكون الواو بمعنى معه، ونسب رسوله على أنه مفعول معه، أي بريء معه منهم. Ndakasehemu qiraa cha kusimama. Haya, kwa ufupi haijuzu pale kusimama kwa sababu itaita dhana ya maana ambayo sio sahihi. Lakini vitabu vya al-waqf al-ibtida vitakuwa vyaeleza vizuri zaidi. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha.